Sana.
Amina.
Sisi Wakristo tuna sherehe mbili kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ambayo nasema ni kubwa. Amen, amen.
Amen.
Sherehe ya Pasaka na sherehe ya Pentecoste. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sisi wa Pentecoste kuna faida ambazo tunazozijua, kuna faida ambazo tunazozipokea kama wa Pentecoste katika siku yetu ya kumbukumbu kama vile wa Pentecoste. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kila sherehe ina faida yake, si ndio?
Ndio.
Unaposherekea maana una faida ya hiyo sherehe unayosherekea.
Amen.
Ndio maana wewe kama Mpentekoste na siku ya Pentekoste lazima ufurahie kujua kwamba nina faida. Faida gani niliyoipokea katika sikukuu hii ya Pentekoste? Haleluya, haleluya.
Amina.
Ni kama siku ya Pasaka watu huwa wanafurahia.
Amina.
Anafurahia nini? Anafurahia kwa sababu kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ni faida kubwa katika maisha ya Mkristo. Haleluya.
Amina.
Na kutoka katika siku ya Pasaka, sikukuu ya Pasaka, walihesabu siku 50. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Walihesabu siku ya 50 kutoka siku ya Pasaka. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pentekoste ni neno la Kigiriki lenye maana ya siku 50. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni neno la Kigiriki linalomaanisha siku 50. Na hawa Wayahudi waliokuwa wanasherehekea hii siku, kuna vitu viwili ambavyo vilivyokuwa vinafanya wao washerehekee hii siku ya Pentekoste ama hii siku ya 50 ambayo waliokuwa wanasherehekea, wanakutanika wote Yerusalemu, wanakusanyika katika hii sherehe ambao waliokuwa wanasherehekea. Haleluya.
Amina.
Tuangalie katika kitabu cha Walawi, mambo ya Walawi. Tuangalie mambo ya Walawi sura yake 23 na mstari wake wa 15 hadi 16. Tutasimama karibu mtumishi Maombi kusomea. Nini faida ya sherehe ya Pentecoste?
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Walawi sura ya 23 na mstari wa 15.
Ndiyo. Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, mtahesabu majuma saba kamili,
Linasema nini? Mtahesabu majuma saba.
Majuma saba kamili tangu siku ile inayofuata sabato ile
Majuma saba kamili tangu siku ile inayofuata sabato ile,
ambapo mtaleta mganda wa sadaka ya kunitolea kwa ishara mimi Mwenyezi Mungu.
taleta mganda wa sadaka ya kunitolea kwa ishara Mimi Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hadi 16.
Mnamo siku ya 50,
Mnamo siku ya 50,
mnamo siku ya 50,
mnamo siku ya 50,
siku ya pili ya sabato ya saba,
siku ya pili ya sabato ya saba,
na mtanitolea mimi Mwenyezi Mungu
mtanitolea mimi Mwenyezi Mungu sadaka ya nafaka mpya.
sadaka ya nafaka mpya.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Tutaketi katika jina la Yesu Kristo.
Amen, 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 amen.
Nimesema ya kwamba hawa Wayahudi, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waliazimisha mambo kadha wa kadha katika sherehe hii ambayo ilikuwa ni sherehe ya Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hapa Biblia imetuambia katika kile kitabu cha Walawi ya kwamba Mungu akawaambia katika yale majuma saba ambayo ni ile siku ya 50 mtaniletea mimi sadaka, na hii sadaka mtakayoileta ni sadaka ambayo walikuja nayo ya kuweza kumshukuru Mungu, ya kuweza kumtukuza Mungu katika mambo makubwa ambayo Mungu aliyotenda pamoja na wao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kitu cha kwanza ambacho walichokuwa wanakifanya ama ambao Walichokuwa wanakiazimisha kufanya kwa agano katika kufanya agano kati ya Mungu na wao iliyofanyika katika mlima Sinai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna agano ambalo Mungu alilolifanya na wana wa Israeli katika mlima Sinai. Na katika mlima Sinai hawa walipokuwa wakikusanyika hiyo siku ya 50, walikuwa wakisherekea na kuangalia ukuu ambao Mungu aliofanya pamoja na wao katika mlima Sinai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna upatanisho ambao Mungu alifanya na wana wa Israeli katika mlima Sinai. Tukikumbuka katika mlima Sinai, hapa ndipo Bwana alianza kuwapatia sheria zake. Hapa ndipo Bwana alianza kuwaambia huko mnapokwenda, huko mtakapokwenda mtafanya hivi, mtafanya hivi, mtatembea hivi, mtatembea hivi. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Walikumbuka agano lao na Mungu katika ule mlima wa Sinai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitu cha pili ambacho hawa Wayahudi waliweza kukisherekea hiyo siku ya Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Waliweza kusherekea na kumshukuru Mungu kwa sababu katika ule mlima Sinai, hapa ndipo walipewa amri 10 za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amri 10 za Mungu walizopewa katika ule mlima wa Sinai, na hii ilikuwa katika ile siku ya Pentekoste, walikuja wanaleta kumshukuru Mungu katika yale ambayo Mungu, sheria na amri ambazo Mungu alizozileta ili watembee nazo kama vile watoto wake. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa walipokuwa wakikusanyika, Biblia inatuambia ni siku hiyo ambayo wanafunzi nao walikuwa katika chumba cha juu, walipokuwa wakiomba sawa sawa na agizo ambalo Yesu Kristo alilowaambia, msitoke Yerusalemu kabla hamjapokea uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ni siku ambayo wanafunzi wapo katika chumba cha juu, huku wanaomba wamejifungia, na hawa wanasherehekea. Walikuwa wanaleta sadaka zao, walikuwa wanaleta mavuno yao kwa kuweza kumtukuza Mungu katika yale ambayo Mungu aliyoyafanya. Hawa huku nao wakiwa wanaomba kusubiri agizo la Bwana alilowaambia kwamba wasitoke Yerusalemu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema watu walikuwa wanatoka katika miji na vijiji ambao waliokuwa wanakusanyika katika hiyo siku ya Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tuangalie Matendo ya Mitume. Tuangalie Matendo ya Mitume sura yake ya 2 na mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 11. Ili ujue wewe Mpentekoste, Pentekoste na Mpentekoste, sherehe na anayesherehekea, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Pentekoste na Mpentekoste. Amen, amen.
Amen.
Pentekoste na Mpentekoste.
Amen.
Ndio, karibu some.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza Hadi wa 11.
Ndio. hadi 11.
Neno la Mungu linasema, Siku ya Pentekoste ilipofika,
Linasema nini? Siku ya Pentekoste ilipofika, ndio
waumini wote walikuwa wamekusanyika mahali pamoja.
Walikuwa wamekusanyika mahali pamoja.
Ghafla, sauti ikasikika kutoka angani,
Ghafla sauti ikasikika kutoka angani,
sauti iliyokuwa kama ya upepo mkali,
sauti iliyokuwa kama ya upepo mkali,
ikaijaza ile nyumba yote walipokuwepo wamekaa.
Ikaijaza ile nyumba yote waliokuwa wamekaa.
Kisha ikatokea vitu vilivyoonekana kama ndimi za moto, ikagawanyika na kutua juu ya kila mmoja wao.
Kisha ndio kama ndimi za moto, Zikagawanyika na kuanza kutoa na kutua juu yao.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
wakaanza kusema lugha mbalimbali
wakaanza kusema lugha mbalimbali
kadiri Roho alivyowawezesha.
Kadiri vile Roho alivyowawezesha.
Na huko Yerusalemu walikuwepo Wayahudi, watu wa mchao Mungu, waliotoka katika kila nchi duniani.
Na huko Yerusalemu walikuwepo Wayahudi ambao watu wa mchao Mungu, Waliotoka katika nchi duniani, waliokuwa wanasherehekea.
Waliposikia sauti hiyo, kundi kubwa la watu lilikusanyika.
Waliposikia sauti hiyo, Kundi la watu ambao limekusanyika, wote walishtuka sana, kila mmoja wao Aliwasikia waamini wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Wote walishtuka sana, kwani kila mmoja wao Aliwasikia hao waumini wakisema kwa lugha yake mwenyewe, walistaajabu kushangaa, wakasema, je, hawa wote tunaowasikia wakisema hivi si wenyeji wa Galilaya?
Walistaajabu, wakashangaa, wakasema, ndio, ndio, sio wenyeji wa Galilaya?
Imekuwaje basi kwamba kila mmoja wetu anawasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe?
Imekuwaje basi kila mmoja wetu anawasikia akisema kwa lugha yake mwenyewe?
Baadhi yetu ni Waparthi, Wamedi,
Baadhi yetu ndio Wamedi,
Waelamu, wengine ni wenyeji wa Mesopotamia, Yudea, Kapadokia, Ponto na Asia, Frugia na Pamfulia, Misri na sehemu ya Libya karibu na Kurene.
ndio, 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 kutoka Roma,
Wengine wetu ni wageni kutoka Roma, Wayahudi na watu waliongokea dini ya Kiyahudi, wengine wametokea Krete na Arabia.
ndio, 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 Arabia.
Sisi sote tunasikia wakisema lugha zetu wenyewe mambo makuu ya Mungu.
Sisi sote tunasikia wakisema kwa lugha zetu wenyewe mambo makuu ya Mungu.
Amen.
Mpe Yesu makofi ya shangwe. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Hawa Wayahudi walipokuwa wamekusanyika na hawa wanafunzi walikuwa katika chumba cha juu, huku wakiwa wanasubiri ahadi ya Roho Mtakatifu. Biblia inatuambia kwamba katika hii sherehe hawa wanasherehekea huku na hawa wakiwa wanasubiri ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Aseme ghafla Roho Mtakatifu akashuka ndani ya hicho chumba ambacho walipokuwa wamekaa. Haleluya, haleluya!
Amina.
Hebu mpe tena Yesu makofi ya shangwe.
Amina, amina, amina.
Roho Mtakatifu aliposhuka katikati yao, Biblia inatuambia kwamba wakaanza kunena kwa lugha mbalimbali, na walipoanza kunena kwa lugha mbalimbali, hawa Wayahudi wote waliokuwa wamekusanyika katika hii sherehe wakaanza kusikia hawa watu wakinena kwa lugha zao ambazo walizozaliwa nao. Kila mmoja akaanza kusikia, waliotoka Libya, waliotoka Misri, waliotoka Roma, Kiroma kinaongelewa, waliotoka popote kinaongelewa. Haleluya! Aseme wakastaajabu sana, wakasema nini hii matendo makuu ya Mungu ambayo yameshuka kwa ajili ya watu wake. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina. Amina.
Inatuambia kwamba wengine wakaanza kusema huenda hawa watu wamelewa, sio kitu cha kawaida. Saa 3 hii ya asubuhi hawa watu wamelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inatuambia kwamba Petro akasimama. Aliposimama watu wamekuja kuwashangaa, wanaosikiliza lugha zao, wanaosikiliza maneno, matendo makubwa ya Mungu. Akawaambia, ndugu zangu mlioko mahali hapa, hawa watu hawakulewa kama mnavyozania ama mnavyofikiria. Hawa watu hawajalewa, lakini wamepokea nguvu za Roho Mtakatifu sawa sawa na ahadi iliyopewa na Bwana.
Amina.
Wamepokea nguvu za Bwana. Haleluya, haleluya.
Amina.
Sema Petro katika dakika 15 hao watu wakaamini. Katika kuamini, Biblia inatuambia kwamba walibatizwa watu 3,000 hiyo siku kwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwetu sisi Roho Mtakatifu aliweza kuleta maisha mapya na kuweza kuleta taifa mpya ambalo lililomfikia nani? Lililomfikia Mungu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Maana huyu Roho Mtakatifu alimwakilisha Mungu mwenyewe, na kama alimwakilisha Mungu mwenyewe, kila lolote ambalo hawa walianza kuliongea, hawa walianza kulisema, hawakulisema kwa mapenzi yao wenyewe, lakini walisema sawa sawa na mwongozo wa Roho Mtakatifu, walisema sawa sawa na mwongozo ambayo Bwana aliyofanya kwa ajili yao kupitia Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo siku ilizalika taifa mpya katika Kristo. Ilizalika Wakristo wapya katika Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kwa maana sisi tunasherehekea hiyo siku kwa sababu kupitia Roho Mtakatifu ndipo hapo sisi ambao tuliokuwa mataifa, ambao sisi tuliokuwa hatujulikani, kupitia Roho Mtakatifu aliyeshuka kwa ajili ya watu wake akafanya watu wote sasa hiyo taifa moja.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawa Wayahudi hawakujikuta wao Walipokubali Yesu, Biblia inatuambia kwamba Petro akawabatiza, na alipowabatiza aliwabatiza kwa jina la Yesu Kristo peke yake.
Amina.
Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unajua agizo kuu ambalo Yesu alikuwa amewaambia hawa wanafunzi, aliwaambia nendeni katika ulimwengu wote mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ilikuwa ndio agizo kubwa, lakini Roho Mtakatifu aliposhuka, wakajua kwamba yule mwana, yule baba na yule sijui nani ni kitu hiki kimoja ambaye ni Yesu Kristo peke yake. Wakaanza kubatiza kwa jina la Yesu Kristo peke yake. Maana Roho Mtakatifu alileta ufunuo kujua kwamba huyu Yesu, huyu mwana, huyu ni kitu kimoja. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mtu ambaye hana Roho Mtakatifu hawezi kukujua. Ili mtu akujue lazima awe na Roho Mtakatifu. Ili mtu akufahamu lazima awe na Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu utanijaji tofauti na vile unavyoniona. Bila Roho Mtakatifu utanifikiria tofauti na jinsi ambavyo nilivyo. Lakini Roho Mtakatifu atakupa mambo mapya na kujua kwamba huyu ni fulani, na kujua kwamba huyu ni hivi, na kujua kwamba huyu ni hivi, ni kupitia Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Roho Mtakatifu amekuwa msaada kwa kanisa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Roho Mtakatifu amekuwa msaada kwa kanisa. Na ndio maana kanisa bila Roho Mtakatifu, kanisa bila Roho Mtakatifu ni shida.
Kabisa.
Amen, amen.
Amen.
Amina.
Amen, amen.
Amina.
Amen, amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana sisi tunajivunia kuwa wa Pentekoste.
Amina.
Maana hapa kanisa waamini wapya na kanisa la Bwana lilizaliwa, Bwana akapata watu wapya katika ufalme wake.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Roho Mtakatifu katika maisha ya kanisa na muamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Roho Mtakatifu katika maisha ya kanisa na Mkristo. Na Roho Mtakatifu ndiye amesaidia kanisa. Saidia kanisa ili kushinda kila njama na ujanja wote ule wa shetani ambao shetani anaupanga kwa ajili ya watu wake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu alisema kwamba yule atakapokuja, kwa sababu hawamuoni hawawezi kumsikilia wivu, kwa sababu hawamuoni hawawezi kumtega, kwa sababu hawamuoni hawawezi kumpiga.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo na kanisa, Roho Mtakatifu anafanya Mkristo, Bwana Yesu asifiwe sana, anafanya Mkristo kusimama imara na kusimama katika ahadi na kusudi la Mungu wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anayekusaidia ni Roho Mtakatifu. Kama kanisa, kwa ajili ya Roho Mtakatifu ambaye anayeleta mwelekeo, Roho Mtakatifu anayeleta msaada wakati wowote ule tunapokuwa tukimhitaji.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ukiangalia katika hiyo ahadi pia katika kitabu cha Joel, Joel sura 2 na mstari wake wa 28 hadi 29. Tuangalie katika hiyo ahadi picha ya Roho Mtakatifu. Kitabu cha Joel sura yake ya 2 mstari wa 28 hadi 29. Faida ya Pentekoste kwetu sisi kama kanisa ama waamini wa Pentekoste. Mtumishi wa Mungu kama amepata.
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Yoeli sura ya pili
Ndiyo. Ndiyo. Mstari wa 28 hadi 29.
mstari wa 28 na 29.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, kisha hapo baadaye nitaimimina roho yangu
Linasema nini? Kisha hapo baadaye nitaimimina roho yangu juu ya binadamu wote, watoto wenu wa kike na wa kiume watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono.
juu ya binadamu wote, watoto wenu wa kike na wa kiume watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Hata juu ya watumishi
Haleluya, Haleluya. Hata juu ya watumishi,
Hata juu ya watumishi wa kiume na wa kike nitamimina roho yangu wakati huo.
ndiyo watumishi wa kiume na wa kike, nitamimina roho yangu wakati huo.
Amen.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina.
Kwa ajili ya hiyo ahadi anasema mimi Bwana nitamimina roho yangu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aseme watoto wenu, vijana wenu watatabiri. Haleluya.
Amina.
Kama tunatabiri, kama tunaona maono, kama tunaona ndoto, ni kwa ajili ya uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Ni kwa ajili ya nguvu za Roho Mtakatifu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Aseme atamwaga roho yake juu ya watu wake wote. Nilikuambia kwamba Roho Mtakatifu sio juu tu ya mchungaji, sio juu ya nabii, sio juu tu ya apostle, au sijui ya mwinjilisti.
Ndio.
Roho Mtakatifu ni ahadi kwa ajili ya waamini wote, ni ahadi kwa ajili ya watu wote.
Amina. Ndio.
Atamimina roho wake juu ya watu wake wote. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Ni ahadi ya kanisa, ni ahadi ya mwamini.
Amina.
Ndio maana sisi tunasherehekea, kwa sababu bila Roho Mtakatifu tusingeliona maono, bila Roho Mtakatifu tusingeliweza kutabiri, bila Roho Mtakatifu tusingeliweza kujiwezea lolote, lakini kupitia Roho Mtakatifu ndio maana tunashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sema nitamimina roho yangu juu ya watu wote.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kila yeyote aliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Roho wa Bwana alimiminwa juu yake, na Roho wa Bwana alipomiminwa juu yake ni ili ya kuongoza Roho wa Bwana, ni ili ya kusaidia Roho wa Bwana, ni ili ya kutia nguvu Roho wa Bwana. Wakati wa machozi Roho Mtakatifu anakusaidia. Wakati